Kwa hiyo Mau, ndio ulivyoamua hivyo?
Mimi ndo nilivyoamua hivyo.
Kwa hiyo kukupenda kwangu mimi ndio imekuwa makosa?
Nisikilize nikwambie Fatuma. Mimi wewe sio mke wangu. Na mbona sijapanga kuoa sasa hivi? Kiufupi tu mimi sikupendi. Yaani sikuhitaji.
Mau, naomba usinifanyie hivyo. Mwenzako nakupenda.
Inawezekana. Nisikize nikwambie Fatuma. Mimi sikupendi na sijapanga kuoa kwa sasa. Labda tu nikwambie hilo nielewe. Kwa hiyo nilikuja kwako tu kufanikisha nilichokuwa nakihitaji, nimefanikisha, basi asante sana.
Mau, naomba usinifanyie hivyo. Hivi kile ulichokuwa unakitaka kutoka kwangu nilikupatia. Leo umeamua kunihukumu kiasi hichi. Mau, kumbuka wakati unakuja kunitongoza uliniahidi vitu vingi sana na ukaniahidi kwamba utakuja kunioa, lakini leo hii umebadilika kila kitu. Unaona sana mimi sina thamani, unaona mimi sio mtu wa muhimu tena kwako. Mau, naomba usinifanyie hivyo. Adhabu unayonipa ni kubwa. Naomba usifanye hivyo Mau. Au labda mimi nina kasoro, labda ukiniangalia au mimi kama nipo tofauti gani na wanawake wengine? Basi nilikuwa na ombi hili moja. Basi hata kama una mwanamke unayempenda, basi niweke hata mimi angalau na mimi niweke hata pembeni yake tu, ili mradi mimi niweze moyo wangu ukae na amani. Mau, nashindwa kuvumilia, yaani siwezi kukuacha kwa sababu nakupenda.
Nisikilize nikwambie vizuri. Yaani hata ukiwa unajiliza, wewe endelea kujiliza, lakini mimi mwafaka wangu ndio huo huo. Sikuhitaji.
Mau, basi naomba usiondoke. Basi ni hivi. Nisikilize Mau, naomba ombi la mwisho. Mau.
Niache.
Mau, mwisho kuna kupenda wako tumekosana, naomba.
Unielewi au?
Ina maana nilichoongea mimi na wewe haukunisikiliza kabisa.
Lakini nampenda.
Fatuma, unampenda mtu ambaye hakupendi?
Nimejaribu sana lakini nimeshindwa.
Basi tuje nyumbani. Najua kila kitu kitakuwa poa.
Feti. Feti.
Mama, nini?
Wewe kila siku nakwambiaga. Wewe unaweza kuniambia mimi mama nini?
Sasa mama, si nimekuitikia tu hapo.
Tatizo nini? Kuna nini kilichotokea huko? Kutoka.
Mama, si nimekwambia hamna kitu.
Hauko sawa.
Sasa mamangu, mimi na tatizo gani? Nimetoka kule matembezi yangu na ndugu yangu nimepita naingia ndani. Sasa tatizo gani?
Hauko sawa. Tatizo nini? Mimi sina kufahamu wewe.
Mama, mimi nimekwambia sina shida yoyote. Niangalie. Sina shida.
Aya, nenda. Mage.
Mama bwana msumbufu.
Njoo Mage.
Nabe shangazi.
Kuna nini huko mlikotoka?
Hamna chochote.
Una uhakika?
Ndio. Ndio.
Unanificha mimi?
Hapana shangazi, sikufichi chochote.
Mage, mlikotoka huko kuna nini?
Shangazi, kaa tu na Feti.
Unamaanisha nini?
Feti yuko na mahusiano na mtu.
Feti huyu mwanangu mimi.
Feti analazimisha mapenzi. Huyo kaka wala hamtaki Feti, lakini Feti ndo anaforce.
Sawa, nenda. Unanificha, si ndio? Sasa labda nikwambie kitu Feti. Umri wako wewe sasa hivi siwezi tena kuzungumzia swala la mapenzi. Najua utakuwa ndani ya mahusiano. Ipo uwezekano. Ila sasa nisikilize kwa makini. Nikwambie kitu, kama inatokea uko katika mahusiano ambayo hayako sahihi kwako, utateseka sana. Namaanisha kama utakuwa na mtu ambaye yeye hakupendi, wewe unampenda, utateseka. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimeanza kuliona jua. Na sasa hivi mahusiano yameingia dosari kubwa sana. Umenielewa? Sikiliza kwa makini. Tumia sana akili, kwa sababu sasa hivi hata yale maisha yako yenyewe yameshaanza kuteteleka. Hauna maendeleo, utendaji wako wa kazi pia uko mbaya mpaka sasa hivi. Feti wewe wa kukufuata watu nyumbani, uende ukawafanyia kazi zao. Umenielewa? Endapo utaendelea kusikiliza moyo wako bila kutumia akili utaangamia. Watu wengi sana wanaotumia mioyo yao, wanaosikilizia mioyo yao, wanaishia kuangamia. Umenielewa? Chukua hatua. Kama unampenda mtu ambao yeye hakupendi, ni wazi kwamba yeye anao uwezo wa kuishi bila wewe. Kwa nini wewe usiweze kuishi bila yeye? Mbona ubinti mzuri? Kwa nini unajikatia tamaa? Kwa nini unashindwa kujipenda wewe? Angalia, angalia, utapoteza kila kitu unachomiliki. Hebu kwanza itafute ile amani uliokuwa nayo tokea mwanzo mwanangu. Ghafla umeibadilika. Nini tatizo? Angalia. Hey, hii dunia. Alafu maisha ya kipindi hicho cha nyuma tofauti na sasa hivi. Tazama maisha yako kwanza, maendeleo yako. Hayo mahusiano yatakuja. Kuna watu wanaokupenda wewe. Kama yeye hakupendi, achana naye.
Ehe, nimefika. Unasemaje?
Sawa, ungekaa chini kwanza.
Kwa hapa niliposimama huwezi kuongea.
Nakuomba ukae kwanza usikilize.
Nakusikiliza.
Sandra, mimi sina geni kwako. Jambo langu ni ile moja tu, kwamba nakupenda.
Kwani nikwambie mara ngapi ili uelewe? Simekwambia mimi sikutaki jamani. Eh? Nataka niweke matangazo. Jamani huyu mtu simtaki, simtaki. Nilishakwambia sikutaki. Mbona uelewe unaning'ang'ania?
Najua unitaki, lakini tambua hata mimi na hisia juu yako. Nakupenda kweli na namaanisha.
We kaka, hebu kuwa mwelewa jamani. Nilishakwambia mimi sikutaki. Moyo wangu umekukataa. Umekukataa kabisa? Sikutaki. Na mbona wanawake wengi sana wapo?
Unaniona mimi tu?
Basi nipende hata kwa kunidanganya, ili nijisikie tu amani kwamba mimi napendwa na wewe.
Yaani nikuektie? Eh? Yaani jifanya nakupenda wakati sikupendi? Ah, sio kweli. Huo ni uongo ndugu yangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi sikutaki, sikutaki. Naomba uwe mwelewa. Alafu hiki ndio hicho nitia hapa. Wewe hata nisingekuja. Muone kwanza.
Sandra.
Sikutaki, toka hapa.
Sandra.
Ehe. Haya we Mage. Kilikutuma nini kwenda kumwambia mama nyuma mezi? Haya, kilikuwasha nini?
Fatuma, kwani kumwambia mama kuna ubaya?
We tena kuna ubaya mkubwa sana. Uone yaani mambo yangu yako tufanya mtaani kote, umekuja kuyaleta nyumbani. Haya, umepata faida gani? Wewe wanashauri oh, feti, si una nini, kumbe mnafiki mkubwa. Hebu nipishe mimi huko.
Samahani.
Bila samani.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa. Kaka, sijapenda kabisa vitu unavyomfanyia Fatuma. Yaani sijapenda hata kidogo. Ona anavyoumia. Anakaa analia na wewe tu. Kwa nini ulimfanyia hivyo? Kwa nini kama ulikuwa humtaki, haumpendi, kwa nini uliamua kuingia naye kwenye mahusiano? Si ungemkataa tu kuliko kumuumiza vile?
Kwa hiyo amekutuma au?
Jinsi vile Fatuma anavyoumia, ndivyo mimi pia ninavyoumia. Kwa hiyo sijapenda hata kidogo. Yaani kiukweli naumia, naumia kupitiliza.
Labda tu nikwambie kitu kimoja Mage. Mimi Fatuma simpendi kwa kweli. Simpendi na hayupo kabisa katika hisia zangu. Na mapenzi yako vipi unajua? Ni sawa yeye ananipenda mimi, lakini mimi sina hisia na yeye. Yaani simpendi Fatuma.
Kama ulikuwa humpendi, kwa nini uliamua kuingia naye kwenye mahusiano kama huna hisia naye? Kwa nini uliamua kuumiza moyo wake? Na vile unajua kwamba wewe humpendi.
Na labda tu nikwambie, mimi nakupenda sana wewe.
Unavyoongea unajisikia? Sikupendi na sina hisia na wewe. Yaani sikutaki na siwezi kuingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu umetembea na ndugu yangu, kwa sababu umetembea na ndugu yangu. Alafu uje utembee tena na mimi. Vile ulivyomuumiza ndugu yangu na mimi ndivyo uje kuniumiza. Sahau kwenye maisha yako na haitokuja kutokea.
Mage.
Achana na mimi.
Mambo.
Poa vipi?
Poa vipi?
Fresh.
Chris, vipi sasa?
Na mambo mengi sana. Swala gani?
Mimi nakupenda.
Sandra, sinisha kujibu. Nikakwambia haiwezekani.
Hapana Chris, useme hivyo. Mimi nakupenda kweli kutoka moyoni. Naomba nikubalie.
Sandra, hakuna kitu ambacho kitabadilika. Sawa? Sawa. Ni hivyo tu, haiwezekani.
Mimi sio chizi. Nimetoka huko kote, nimeacha wanaume kibao, nimekufuata wewe. Nakupenda kweli. Nakupenda kutoka moyoni. Tafadhali Chris, naomba nikubalie.
Mimi ni mtu nimeshika imani. Niwe tu mkweli. Nikisema nianzishe mahusiano na wewe, nitatembea na wewe afu nikuache, kwa sababu sina mpango na wewe, sina hisia na wewe. Kwa hiyo ni vyema tu nimekwambia mapema, wewe angalia maisha yako.
Hiyo hiyo siku moja mimi nataka nishinde na wewe, nilale na wewe, nikae na wewe, tushinde kutwa nzima. Please Chris, nakuomba. Nakuomba nikubalie. Nakupenda, nakupenda sana, nakupenda mwenzio. Usinifanyie hivi.
Dada, fanya kazi, itakusaidia kwenye maisha yako kuliko kuendekeza mahusiano.